Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baada tu ya msanii Mbosso Khan kumchafua vikali msanii Alikiba kwenye mitandao ya kijamii, basi siku ya leo msanii Alikiba ameamua kumjibu Mbosso kwa ile skendo ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, Mbosso akidai kuwa Alikiba ni mzee na tayari umri wake umekwisha kwenda, anatakiwa kuachia gemu na kuachia watoto wadogo kama yeye. Sasa Alikiba siku ya leo alikuwa na interview na waandishi wa habari, na moja kati ya swali kubwa ambalo alijibu ni kuhusiana na hilo la Mbosso ambaye amedai kuwa yeye ni mzee. Swali aliulizwa, una lipi la kumwambia Mbosso baada ya kusema umezeeka uachane na mziki? Msanii Alikiba kwanza alicheka kwa dharau na kama tunavyomjua Alikiba anapokuwa na interview na waandishi wa habari, basi waandishi wa habari wanakuwa wamejizatiti kweli kweli na maswali yao, kwa sababu sio msanii wa kujibu maswali ovyo ovyo, lakini pia sio kila swali msanii Alikiba atalijibu. Anachagua maswali ya kuyajibu, na maswali kama yataingilia sana mambo yake ya ndani, basi hayo maswali hayatojibiwa kwa msanii Alikiba. Sasa hili swali msanii Alikiba alicheka na baadaye akaanza kulijibu kwa vipengele muhimu sana kumwelekea msanii Mbosso Khan, na sisi tukatafsiri kuwa hilo ni jibu la moja kwa moja kwa msanii Mbosso kwa namna ambavyo amedai kuwa Alikiba ni mzee, anatakiwa kuachia ngazi za mziki na kufanya mambo mengine kama kuifuatilia media yake ya Crown Media. Msanii Alikiba alijibu na kudai, ni kweli umri umeenda, ila siwezi kuacha mziki kwa sababu mashabiki zangu wengi wananifuatilia, lakini pia kuna mashabiki ambao nikiacha mziki hawatofurahishwa na hicho kitu, japokuwa umri wangu wanadai umekwenda, lakini sio kihivyo kama Mbosso alivyosema. Lakini kitu cha pili msanii Alikiba alichokiongea kikubwa, amedai kuwa mziki sio chuki wala kiki. Anashangaa sana kuona wasanii wengi wanatumia mziki kama chuki na tumeshashuhudia mara kadhaa wasanii mbalimbali wanapokuwa wanachukiana au wanaekeana migogoro mbalimbali, wanafikiri labda hicho ndo kitu cha kufanya katika mziki. Maanake utakapoona mtu anachukiana na mtu fulani, basi kuna namna ambavyo mashabiki wanajigawa katika sekta mbalimbali. Sasa Alikiba amesisitizia na kudai kuwa anawaambia wale upcoming wote ambao wanakuja katika game ya mziki, basi wafahamu kuwa mziki sio chuki wala kiki. Ukifanya mziki mzuri utafuatiliwa na watu wengi sana, lakini pia ukifanya mziki kama kiki, basi kila wakati utakapotaka kutoa ngoma, utakapotaka kutangaza tangazo lako la mziki, basi utatakiwa kufanya kiki ili mradi tu ule mziki uweze kwenda mbele. Msanii Alikiba amejisifia na kudai kuwa ngoma zake zote ambazo huwa anazitoa hategemei kiki na wala hategemei drama mbalimbali ambazo ameshashuhudia wasanii wengi wakizifanya. Lakini kitu kingine ambacho alikiongea, alidai kuwa Mbosso ni mtoto mdogo sana, lakini pia ni kijana ambaye anajitafuta na anatafuta mafanikio yake kwa kiasi kikubwa, hivyo hawezi kubishana naye kwa sababu sio rika lake. Yani Mbosso Khan sio rika la msanii Alikiba, na ndiyo maana amedai hawezi kubishana naye. Lakini Alikiba amedai kuwa ameiona hiyo interview ambayo Mbosso Khan akidai kuwa yeye ni mzee, lakini ameamua kukaa kimya kwa sababu anaamini Mbosso bado ni mtoto mdogo ambaye anajitafuta. Lakini pia kitu kikubwa ambacho aliongea, alidai kuwa Mbosso yuko chini ya record label ya WCB, lakini yeye anamiliki record label yake, hivyo huwezi kumfananisha Mbosso pamoja na yeye msanii Alikiba, yani sio level zangu kabisa. Alikiba amedai Mbosso sio level zake, hivyo basi anatamani sana watu waliache hilo swala lipite kama limepita tu, kwa sababu Mbosso ameamua tu kuongea vile ili ya trend kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana yeye na yeye amefanya interview kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kitu cha mwisho ambacho Alikiba alikiongea kimeshangaza sana watu wengi, kwa sababu alikiongea kwa dharau sana na kudai kuwa Mziki ambao anaufanya msanii Mbosso basi ni mziki aina ya taarabu sana sana na sio mziki wa Bongo Flava. Hivyo basi hawezi kushindana na msanii ambaye anaimba mziki wa taarabu. Yeye anaimba Bongo Flava na ataendelea kupeperusha bendera ya mziki wa Bongo Flava na wala sio wa taarabu. Sasa baada ya kauli hiyo ya Alikiba kuongea, imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani watu wengi wamedai kuwa Alikiba amekuwa moja kati ya wasanii ambao wakijibu maswali katika interview, watu wengi sana wanapenda majibu yake kwa sababu namna ambavyo anajibu ni tofauti na wasanii wengine wote. Yani kuna maswali ambayo atayajibu, lakini pia kuna mengine hawezi kabisa kuyajibu, na hiyo yote ni kutokana na utaratibu ambao tu amekwisha jiwekea. Sasa baada ya kudai kuwa mziki wa Mbosso ni wa taarabu, basi mashabiki wengi sana walionekana sana kucomment katika hiyo interview na kudai kuwa Alikiba amejibu vizuri sana maswali yake, lakini namna alivyosema kuwa Mbosso anaimba taarabu, basi mashabiki wamedai kuwa Alikiba na yeye hapo hajafanya haki, kwa sababu anaposema Mbosso anaimba mziki wa taarabu inamaanisha anaijumuisha record label nzima ya WCB Wasafi ikiwemo msanii Diamond Platnumz. Na tafsiri kubwa ya swala hilo ambalo Alikiba ameliongea, basi watu wengi wametafsiri kuwa huenda huo ujumbe umemwendea moja kwa moja msanii Diamond Platnumz kuwa Alikiba amedai kuwa Mbosso anaimba mziki wa taarabu, na tunajua Mbosso yupo katika record label ya WCB Wasafi. Sasa utakaposema msanii ambaye yupo katika record label ya Wasafi anaimba mziki wa taarabu, inamaanisha hata bosi wake na wengine wote walioko katika record label hiyo wanaimba taarabu, kwa sababu tunajua record label ya Wasafi inaimba Bongo Flava. Sasa unaposema Mbosso anaimba mziki wa taarabu unamaanisha nini? Inamaanisha hata bosi wake anaimba hiyo taarabu. Sasa huo ni ujumbe ambao Alikiba ameamua kujibu, kwani watu wengi sana walikuwa wakitamani Alikiba aseme neno baada tu ya kijana mdogo Mbosso kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa tayari amekwisha zeeka, anatakiwa kuachia ngazi za kimziki na kuachia vijana wadogo kama Mbosso Khan. Jibu la Alikiba ni moja tu kwa mashabiki kuwa yeye bado yupo kwenye game na ataendelea kuwepo, na afikiri kama umri wake umeenda kiasi hicho na mpaka aache mziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri swala ambalo Alikiba ameliongea kuwa Mbosso anaimba mziki wa taarabu na sio Bongo Flava ni la kweli, au tu Alikiba ameamua kuongea kwa hasira namna ambavyo Mbosso amemkera kwenye mitandao ya kijamii? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.